Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Leo tumepata bahati ya kumtembelea mke wa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, Mama Tunu Pinda, ambaye kwenye mazungumzo yetu amewataka wanawake nchini kuacha tabia ya bwete, yaani ya kutegemea kila kitu kutoka kwa wanaume zao, na badala yake wajishughulishe wao wenyewe ili na wao wachangie pato la familia. Wito huo ameutoa leo Machi 7, 2024 wakati timu yetu ilipokuwa ikizungumza naye kuelekea kwenye maadhimisho haya.
Naweza nikawaambia watoto wa kike, kwanza, swala la kwanza kabisa ni kujiamini. Wajiamini kwamba wao wanaweza kufanya vitu vile ambavyo hata watoto wa kiume wanafanya. Wajiamini kwenye hilo. Lakini pili, wasibweteke. Yaani mtoto wa kike asikae anategemea kwamba mimi mtoto wa kike nitaolewa. Hata ukiolewa bado unatakiwa na wewe uchangie katika familia. Itakupa heshima kubwa sana. Yaani unaolewa alafu unangojea paka mume, sijui hata hela ya mchezo mume, sijui hata hela ya chumvi hata 200 paka mume atoe. Hapana. Tumeumbwa tuishi pamoja, lakini pia tusaidiane. Kwa hiyo nawaambia wote ambao wako kwenye ndoa na ambao pia bado, lakini hivyo kwamba wajiamini, lakini wasibweteke kwa maana ya kusema kwamba mimi nitaolewa bwana. Hata ukiolewa bado tunakutaka uchangie katika familia. Lakini lingine ambalo natamani sana kuwaambia wale ambao wana uthubutu ni wapongeze. Maana unakuta vibinti vingine vidogo, lakini anakwambia mimi ajira sikutaka, nimetaka, amejiajiri mwenyewe na ameajiri na watu. Yaani anafungua kiwanda, ameajiri na watu. Kwa hiyo hawa nao tusiwaache, tuendelee kuwapongeza na kuwatia moyo, na kwamba hicho wanachokifanya wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa asilimia kubwa sana. Na wale ambao bado basi wajitahidi waweze kufanya kile ambacho mama Mheshimiwa Rais wetu anakitarajia kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Wale walioko mashuleni, mshika mbili moja umponyoka. Washike masomo. Haya mengine watayakuta tu, yapo. Ya, wala hata hayaishi. Mabibi zetu waliyaacha na sisi tumekuja tumeyakuta na tutayaacha. Kwa hiyo na wao wayaache kwa sasa hivi, watayakuta huko mbele. Sasa hivi wapige kitabu. Dunia ya leo bila kisomo, ndugu yangu Recho, umekwisha. Inakimbia. Kuna mambo ya teknolojia, kuna sasa bila kashule kakiwa kapo kichwani apeche ya lolo utabaki nyuma. Kwa hiyo walioko mashuleni sijui vioni wao wakaze buti kwa kusoma. Wachane na vitu hivi vingine.
Nikushukuru sana kwa muda wako. Unaweza pia kusoma taarifa hii kwenye magazeti ya Mwananchi, pia kupitia website yetu, Facebook, Instagram na Twitter.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.